Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii hapa ni kwamba imekuwa ni kama kitu unique sana ambacho amechukua kufanya, amekifanya msanii anayekwenda kwa jina la Young Killer kutoka Tanzania, Dar es Salaam, msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi katika game. Ni kwamba baada ya kila msanii, wasanii wengi sana ambao wapo katika level kubwa kama hizo huwa wana mabodyguard, yani huwa wana mabouncer kwa ajili ya ulinzi na pia vile vile kutoa zile bugdha za hapa na pale, ambapo tumejionea kwamba kuna wasanii kibao wamekuwa na watu mwili nyumba kama vile Diamond Platnumz ana mabouncer, huaga amekuwa akiroll na mabouncer fulani hivi ambao wamejazia vibaya mno vipande vya mababa yani. And then pia vile vile Harmonize pia the same, kuna jamaa anaitwa Mudi, ni bonge moja la mtu ambaye ndiyo yeye pia anasimamia swala la ulinzi kwa msanii huyo Harmonize. Lakini kwa Young Killer ni kwamba yeye ana mwanadada anayekwenda kwa jina la Angel. So huyo Angel ndiye bouncer wa Young Killer. Pia vile vile tumefanya utafiti wa hapa na pale, ni kwamba huyo Angel ni mtu ambaye ni msichana ambaye yuko fit physically, kwa sababu ni msichana ambaye anafanya mazoezi na pia vile vile anapiga boxer, yani ni msichana ambaye ana uwezo wa kupigana ngumi, yani pia ameshakuwa trained kwa ajili ya boxer. Kwa hiyo huyo ndiyo msichana ambaye ndiye bouncer wa Young Killer. Kwa hiyo Young Killer sasa hivi ni kwamba anatembea na bouncer, lakini ni msichana anayekwenda kwa jina la Angel. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Young Killer kuwa wa kipekee baada ya kuamua kuwa na ulinzi wa bouncer huyo wa kike anayekwenda kwa jina la Angel. So that's it, it's all good. Na pia vile vile Angel yuko fresh tu kwa sababu nimeangalia nimemwona ni mtu ambaye wa mazoezi, kwa hiyo anafaa kabisa kuwa mlinzi wa Young Killer. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, wewe unaonaje kuhusiana na swala hilo la Young Killer kuwa na mlinzi wa kike? Na pia vile vile hakikisha unaacha maoni yako katika comment section, unaodondosha hapo mtazamo wako, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zote tunazopost katika channel hii kwa kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boys out.